Naitwa Mwalimu Grace Mgonela, ninafundisha katika shule ya msingi Osunyai. Nilipokuja katika mkoa wa Arusha, nilianzia shule ya msingi Sombetini. Nilikaa kama miaka 5, nikaenda Naura shule ya msingi. Nimekaa kama miaka 3, nikarudi tena Sombetini. Sombetini nikakaa kama mwaka mmoja na nusu, ndio nikahamia hapa Osunyai. Nimehamia hapa Osunyai kuanzia mwaka 2002 mpaka mwaka 2015. Hebu tusome. Tunajua kusoma ile mwanangu? Ndio. Haya, hebu sema. Katika kufundisha kuna changamoto nyingi sana, hasa kwa madarasa ya chini. Watoto wanakuwa wengi, katika kufundisha inakuwa ni shida. Kila mtoto ni lazima umpitie aelewe kusoma na kuandika. Ingekuwa ni vizuri kama kila mwaka wangekuwa wanabadilisha walimu, hasa kwa madarasa ya chini, kwa sababu madarasa ya chini yanachosha, yanatakiwa utumie nguvu nyingi katika kuwafundisha wale watoto. Haya, somo letu ni kuhesabu. Kuhesabu. Kujumlisha kwa kwenda na moja. Haya, 288 jumlisha 307. Tunapoanza kuhesabu tunaanza na upande wa mamoja. Tunaanza na upande wa mamoja. Kwa hiyo tutajumlisha ngapi? Jumlisha ngapi? Jumlisha saba. Tutatumia nini? Haya, hesabu vihesabio vingapi? Moja, tatu, Fanye.
Kwa jina naitwa Mwalimu Moleli. Ni mwalimu wa taaluma katika shule hii ya msingi ya Osunyai. Kwa jinsi ninavyomfahamu Mwalimu Grace Mgonela, kwanza kitu cha kufurahisha sana ni mwalimu wangu. Alinifundisha nikiwa darasa la pili mwaka 1983 katika shule ya msingi Sombetini. Kwa hiyo nimefurahi sana alipokuwa anafikia wakati wake huu wa kustaafu, na pia ninajivunia kwamba ni mwalimu wangu aliyenifundisha nikiwa darasa la pili. Kwa kweli alikuwa mwalimu mzuri, aliweza kunifundisha somo la hisabati, kuandika. Nachokumbuka katika ufundishaji wake, wakati anafundisha somo la hisabati, kuna hesabu hizi za kwenda na namba kichwani. Mimi nikawa siku mwalimu anafundisha, mawazo yangu hayakuwa darasani. Kwa hiyo alichokuwa anakifundisha sikuwa namsikiliza kutokana na ule mambo ya utoto utoto ule. Basi alipokuja kutoa zoezi la hesabu, basi mimi nikajikuta nimekosea. Badala ya kuchukua hesabu hizi za kujumlisha, unapata labda namba unatakiwa uende na namba kichwani. Mimi nikawa ni kama labda ni 7 jumlisha 5, nilikuwa napata 12. Kwa hiyo badala ya kuandika 2 niende na moja kichwani, ikawa naandika hiyo 12 kama ilivyo, badala ya kwenda na namba kichwani. Kwa hiyo hiyo nilikuwa naikumbuka siku hiyo, kawa nimefanya hesabu nikakosa, na yeye mwenyewe alikuwa anajua kabisa mimi sio mtu wa kukosa somo lake. Kwa hiyo siku hiyo alinipa adhabu, kwa kweli nikawa nimejirekebisha kuanzia siku hiyo, na nikaendelea kulipenda hilo somo la hesabu mpaka nilipomaliza darasa la 7 nikafaulu, nikaenda sekondari pia nikawa tu vizuri kwenye somo la hisabati. Na hata hivi sasa mimi ni mwalimu tu bingwa wa hisabati katika shule yetu hii ya Osunyai. Kwa kweli mwalimu tulishirikiana naye kuanzia niliporudi chuoni kuja kukaa naye tena hapa, kwa kweli nilifurahi sana, na tuliendelea kushirikiana naye hadi wakati huu sasa anapoenda kustaafu. Kwa hiyo kwa kweli ni mwalimu ambaye ameweza kuwasaidia watoto wengi, watoto wanafanya vizuri, yaani watoto wanaotoka darasani kwake wanapoingia haya madarasa ya juu wanakuwa vizuri kiakili, hata kwenye miandiko. Kwa hiyo kwa kweli ni mwalimu ambaye hivi sasa anapokwenda kustaafu sijui kama hilo pengo lake tutalizibaje. Kwa hiyo ni mwalimu ambaye alikuwa ni nguzo, ni tegemeo, tulikuwa tunamtegemea hapa shuleni. Yaani ingekuwa kuna uwezekano labda wa kusema labda ongezewe muda, kwa kweli tungefanya hivyo, tungetumia hata kwa gharama yoyote. Lakini sasa kwa sababu ndo ukomo wa utumishi wake, basi tu ni tumuombe tu Mungu huko anakoenda. Ninamshauri tu atakaporudi basi kule kijijini, basi asiende tu kukaa kubweteka kwamba nimesha staafu, kwa hiyo tu mimi ni mtu wa kukaa. Mimi namshauri tu hata kama kuna uwezekano akaanzisha kinasari chake kule nyumbani, kwa sababu na uhakika bado ana nguvu ya kufanya kazi.
Aendelee tu kuwalelea hawa watoto, kwa sababu kwa kweli kwa jinsi ninavyomfahamu kazi anayefanya kwa kweli tunaiona matunda yake.
Haya, naomba sasa tuseme ile sala yetu, kila mmoja aweke mikono.
Mwalimu Lea Onesimo Mndutu, nimekuja shule hii tangu mwaka 2005. Tangu nilipofika hapa nilimkuta Mwalimu Mgonela. Kwa kweli mwalimu huyu ni mwalimu mchapakazi sana na ni mwalimu anayependa ushirikiano. Kila mtu hapa ofisini anampenda na anamjua kama ni bibi yao hapa ofisini. Kwa hiyo mwalimu huyu mimi nasikitika sana kustaafu kwake. Ni mwalimu ambaye ni mtoa ushauri nasaha. Ukifika kwake una shida anakushauri vizuri. Wanafunzi wanampenda sana. Natumai hata hiyo siku mwafaka ikifika ya kumwaga, wengi hapa watalia. Kwa kweli mimi nasikitika sana kwa kustaafu kwake.
Tunamshukuru Mungu kwa sababu tulikuwa na ushirikiano mzuri kuanzia ofisi ya mkuu wa shule, taaluma na walimu wengine. Hasa ukikwama, hasa katika zana, tulikuwa tunapata msaada kwa walimu wengine. Hilo ilikuwa ni changamoto sana kwetu, lakini tuliweza kujikomoa mpaka hapa nilipofikia. Ninamshukuru Mungu kwa sababu ameniwezesha. Sikupata matatizo ya aina yoyote, sijawahi kupata barua ya onyo, sijapata barua labda tu ya kusema nijieleze kwa kitu fulani. Mungu aliniwezesha, nilifanya kazi kwa uaminifu kama Mungu alivyonituma kutumikia watoto hao.